Kwamba nchi yetu imefika mahala ina tatizo kubwa sana. Kihistoria kwamba sisi tulikuwa wapigania uhuru, lakini mabadiliko yamefika mahala tumekuwa sasa ni wabinafsi. Lakini ubinafsi wenyewe ndani yake unaonyesha wazi kabisa kwamba kuna dhulma, kuna ubaguzi. Kwa mfano, katika kadhia hii ya Palestina kuna vijana waliokamatwa kwa sababu wamevaa fulana ya Palestina, wakawekwa korokoroni. Lakini kuna watu wameweka bendera za Israel hawakamatwi. Tena hawa watu wameweka bendera za Israel, wameweka bendera za Israel kwenye gari ya serikali. Kanuni, unasikia unatekeleza, unasikia unaenda kufanya kazi. Chaguzi zipo mbele, hakuna kususa, tushiriki, lakini twende tukatoe ridhaa, tutoe ridhaa kwa maelekezo ya uongozi. Tunacho chombo hapa Tanzania kinachoshughulika na masuala ya ufuatiliaji wa siasa na hatimaye kutoa maelekezo namna gani Waislamu watakavyoshiriki siasa. Ushahidi ni mwingi juu ya kazi ambazo zimefanywa na Kamati Kuu ya Siasa ya Shura ya Maimamu, na kwa kiwango ambacho kila mmoja angekubali kwamba kilikuwa ni kiwango kinachoridhisha. Ndugu zangu, swala la mwisho kabisa katika waliko wetu kwa kiasi kubwa kabisa limezungumzwa na Sheikh Mohamed Isa. Tulizungumza swala la Palestina. Mimi hapa nitakazia tu kuonyesha kwamba mambo mawili